Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, watukufu Waislamu pamoja na wale ambao sio Waislamu, leo tunaingia tena katika sehemu ya sita juu ya mada yetu ambayo tumekuwa tukiendeleza, mada inayohusu swala zima la ibada ya sikukuu, lakini nikiwa nimeiteua na kuijadili na kuifundisha sikukuu inayoitwa Pasaka, nikiwa nabainisha kwa watu ya kwamba sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ambayo haiwahusu watu wengine au haikuwa ikiwahusu watu wengine isipokuwa ni Waislamu katika zama zao. Lakini pia katika mwenendo mzima wa Pasaka kama Pasaka mpaka hivi sasa, mwenendo ule wa vitabu vya zamani inaonyesha kwamba mpaka hivi sasa Pasaka inasherehekewa ama inaendelezwa na Waislamu pasipokuwa dini nyingine, kwa maana ya kwamba wale wasiokuwa na dini, lakini pia Mayahudi na Wakristo, kwamba kama wanafuata Pasaka basi haiwezi kuwa ile ambayo inayoonekana ndani ya kitabu au ndani ya vitabu vilivyotangulia. Hii ni mada mwendelezo ambayo imetoka katika zama za vipande au clip au video katika sehemu 4 5 zilizopita, na hii ni sehemu ya sita. Lakini nikifanya marejeo kidogo, tulifikia sehemu katika kuelezea swala zima la hekalu. Katika kuchambua hekalu nikabainisha kwamba hekalu maana yake ni nyumba kuu ya ibada ambayo nyumba zote za ibada zinatakiwa zielekee huko. Ni kama vile ilivyo Al-Kaaba. Al-Kaaba ni moja tu ambayo ni nyumba ya kuabudia ya direction ambayo kwamba watu wanatakiwa waende mara moja kwa mwaka, aidha katika namna moja ama nyingine kwa ajili ya utekelezaji wa ibada. Lakini pia nyumba zote za ibada zinginezo, yani misikiti katika dunia mzima sehemu mbalimbali, inatakiwa ielekee kule Al-Kaaba, maana yake ni kibla. Msikiti wa kibla ndio ulikuwa umeitwa zama hizo za nyuma hekalu. Aha. Na katika hili kubainisha hivyo kwamba hekalu ndio sehemu au ni nyumba kuu ya ibada ya watu wa maeneo mengine, nyumba zingine zielekee kule. Niliweza kutoa maandiko tofauti tofauti ikiwemo kitabu cha Zaburi sura ya 5 mstari wa 7. Nakumbuka nilitoa hiyo ambayo Nabii Daudi alisema, nami kwa wingi wa fadhili zako nitaingia katika nyumba yako, nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kichwa nikilielekea hekalu lako takatifu. Manake yeye ataingia katika nyumba ya Mungu, kwa maana ya kwamba misikiti, na ataabudu mule kwa kusujudu, na katika kusujudu kwake atakuwa akielekea kwenye hekalu takatifu, sio sehemu zozote kuelekea kokote, la, mwelekeo utaelekea wa sura yake wakati wa kusujudu kule liliko hekalu. Maana yake ni nini hekalu? Maana yake ni sehemu ya nyumba kuu ya kuwa na mwelekeo, yani direction, kwa maana ya kwamba vile vile tunaweza tukasema ni kibla kwa mujibu wa misingi ya mtiririko huu wa hii mada ambayo inaenda nayo. Na katika hili tukaangalia kwamba kuichambua lile hekalu ambalo linapatikana ndani ya Biblia, kuweza kuangalia kwamba je, ni kweli ilijengwa kwa misingi hiyo ya kwamba ni nyumba ya mwelekeo wa direction, kwamba nyumba zingine watu waelekee kule. Katika hili sasa tunakuja kufafanua kwa maandiko ya ndani ya Biblia, na katika maandiko hayo tunakuja kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari wa 14 na mtiririko wake, japo kuna mwendelezo wa aya mpaka kufikia hatua ya aya ya 50 mpaka 54, kitu kama hicho. Lakini tukianzia hapo Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 14, hapa tunapata dua ya Nabii Daud, Nabii Suleiman ambaye ndio mjenzi wa lile hekalu ambalo likawa linatambulika au likawa linaitwa hekalu la Nabii Suleiman. Sisi katika Uislamu, katika Qur'ani inafahamika ni Masjid Aqsa, msikiti mkuu ulioko Jerusalem.
Lakini kwa mujibu wa vitabu vingine msikiti mkuu ulioko Jerusalem, Masjid Aqsa, imefahamika kama nyumba au hekalu la Nabii Suleiman. Sasa ilikuwaje Nabii Suleiman katika kuomba kwake dua wakati akiwa anaijenga nyumba hiyo? Tunasoma katika kitabu hicho Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 14 ambaye inasema hivi: Mfalme akageuza uso wake akawabariki mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akalitimiza kwa mkono wake. Akasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu Israeli katika Misri, sikuchagua mji wowote katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe hapo, lakini nalimchagua Daudi awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako, lakini wewe hutomjengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza neno alilolinena, nami nimesimama mahala hapa, mahala pa Daudi baba yangu, na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli kama Bwana alivyoahidi. Nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, na humo sanduku hili nimelifanyizia mahali ambalo ndani yake mna maagano ya Bwana aliyofanya na baba zetu hapo alipowatoa katika nchi ya Misri. Naam, tukisimama sehemu hiyo ni kwamba Daudi Nabii Suleiman hapa alikuwa akiomba dua, lakini katika dua hii pia alikuwa akiwakumbusha wana wa Israeli kuhusiana na suala zima la namna gani Daudi alikuwa ameomba au amewaza moyoni mwake kuijenga nyumba ya Bwana, na Mungu akamjibu Nabii Daudi kwamba wewe hutonijengea nyumba isipokuwa mwanao Suleimani, mwanao atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayejengea mimi nyumba. Na katika maeneo yote mimi sikuchagua mji wowote wala mahali popote katika kabila zangu za Israeli, isipokuwa nimechagua katika mji huu. Hapa mji huu uliokuwa unakusudiwa ni mji wa Jerusalem. Jerusalem ndio mji ambao ulikusudiwa kwamba ije ijengwe hiyo nyumba, ambamo ndani ya nyumba hiyo patawekwa sanduku la agano. Sanduku la agano ambalo Mungu alifanya na baba za wana wa Israeli. Mungu alifanya na wana wa Israeli agano. Katika agano hilo ndio ikawa agano hilo likabebwa katika sanduku hilo la Bwana ambalo likaenda kuwekwa katika nyumba hiyo ambayo ameikamilisha Nabii Suleimani. Likawekwa lile sanduku la agano, ikawekwa na ile Taurati, kama ambavyo tunakumbuka Musa baada ya kuwahusia wana wa Israeli aliwaambia kwamba angalia, Taurati hii naiweka pembezoni mwa sanduku la agano la Bwana, iwe shahidi juu yenu nyinyi wana wa Israeli. Hii Taurati naiweka pembeni, naiweka katika hili sanduku la agano la Bwana, iwe shahidi juu yenu wana wa Israeli. Angalieni nyinyi wana wa Israeli kwamba mimi ningali hai, mmekuwa wagumu na wenye kuasi. Je, sembuse nitakapokuwa nimekufa? Basi Taurati hii naiweka katika sanduku hili la agano, pembezoni mwa sanduku la agano, iwe shahidi kwenu na nyinyi muiangalie hii Taurati. Sasa lile sanduku la agano ndio limekwenda kuwekwa katika nyumba ya Bwana mahali patakatifu, kwa mujibu wa dua hii ambayo Suleimani aliiomba. Na katika kuiomba dua hii na katika kukamilisha nyumba hii, wakati anawaambia wana wa Israeli na kuwabarikia wana wa Israeli wote katika mkutano, anawaambia sanduku hili la Bwana naliweka ndani ya nyumba ya Bwana, lakini wakati huo angalieni juu ya hili kwamba Suleimani, mimi ndio nimekamilisha ujenzi huu wa nyumba hii na katika mji huu ambao Bwana ameuteua mji huu, jambo ambalo alitakiwa Nabii Daudi baba yangu alitekeleze, lakini Mungu alimwambia Daudi, hutotekeleza hilo isipokuwa mwanao. Na sasa nimekamilisha ujenzi wa nyumba na nyumba hii nimeijenga, na katika mji huu, akiumaanisha mji gani? Mji wa Israeli. Sasa basi, wakati amewaeleza hapa, Daudi alisemaje?
Tunaendelea aya 22 hapa tulipofikia. Tumeanzia 14, sasa tunakwenda katika aya 22. Sikiliza nini kilichoendelea. Aya 22 inasema hivi: Suleiman akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni. Kwa maana akanyanyua mikono namna hivi kuelekea mbinguni. Hapa maana yake ni nini? Anaomba dua sasa rasmi baada ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ambayo imekuja kuitwa hekalu la Nabii Suleiman. Nyumba hii ya ibada, nyumba kubwa kabisa katika mji wa Yerusalemu. Amejenga na ameweka agano, ameweka sanduku la agano ambalo liko pamoja na Torati mahali patakatifu pa Bwana. Akaweka pale baada ya kuwa amekamilisha kila kitu mbele ya wana wa Israeli, amewabariki, amewaangalia, akawahutubia hotuba yake hiyo, kisha akanyanyua mikono kuelekea mbinguni, anaomba dua. Dua yake aliomba vipi? Akasema: Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ashikaye maagano na rehema kama wewe mbinguni juu wala duniani, ashikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia. Naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wa Israeli, umfikirizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia ukisema, hutokosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao ili kuenenda mbele zangu kama wewe ulivyoenenda. Sasa ee Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lako uliloambia mtumishi wako Daudi baba yangu, ulilomwambia mtumishi wako Daudi baba yangu. Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Tukisoma katika dua sasa ambayo Nabii Suleimani akawa anaomba, anasema hivi: Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema: Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, naam, ulinena kwa kinywa chako ukatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wa Israeli, umfikirizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia ukisema, hutokosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao ili kuenenda mbele zangu kama wewe ulivyoenenda. Sasa, ee Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi baba yangu. Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini uyaelekee maombi ya mtumishi wako na dua yake, ee Bwana Mungu wangu, uisikie sauti na maombi ya mtumwa wako ambayo mbele zako aombaye mbele zako leo. Macho yako yafunguke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwako jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahala hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahala hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Naam. Kwa mujibu wa Suleimani hapa anaomba dua, anamwambia Mungu wa Israeli, anamwambia kwamba ikiwa watu wako, watumishi wako, watu wako wakiomba dua wakiwa wanaielekea nyumba hii, wakikabili mahala hapa, wakikabili nyumba hii, basi Mungu usikie maombi ya waja wako hawa, maombi ya watumwa wako hao uko juu mbinguni, usikie. Maana yake ni nini? Kokote atakapokuwa mtu Akiwa anafanya dua, anafanya maombi au anasali, lakini anachotakiwa awe anaelekea pale tu mahali ambapo Mungu amepataja, amepachagua kwamba hapa ndipo patakapokuwapo nyumba yangu na jina langu litakuwapo katika nyumba hii. Kwa hiyo yeyote atakayeniomba awe anaelekea hapa, kwa hapa akiwa anaelekea, mimi nitasikia maombi yangu huko. Sulemani ndio anaomba kwamba Mungu jaalia kila atakayekuwa akisali, atakayekuwa akiomba dua, akielekea hapa katika nyumba hii na katika mji huu uliochagua, basi maombi yake yasikie huko juu mbinguni. Maana yake ni nini? Hiki hapa ndio kile kibla. Tunapata kibla ndani ya kitabu cha Biblia. Maana yake ni kwamba nyumba zote za ibada ziwe zinaelekea pale tu ambapo Sulemani ameshakuwa akiomba dua au ameomba dua akiomba kwamba jambo hili liwe lenye kufanyika, kwamba mtu anayeomba dua akielekea katika nyumba ile, basi Mungu awe ni mwenye kusikia, kwa sababu pale ni mahali ambapo Mungu alikuwa amepachagua kwa wakati ule. Sasa turudi katika mwendelezo wa kuisoma aya kutoka hapa nilipoachia, twende moja kwa moja direct mpaka katika aya, tuanzie katika aya ya 37. Ni sura hiyo hiyo ya 8. Sura hiyo hiyo ya 8, twende katika aya ya 37. Ni kwamba kuna mtiririko mrefu unaoendelea wa dua ya Nabii Sulemani, haijakatwa, inaendelea, lakini mimi nakuja kuendelea huku 37 ili kuweza kuokoa muda, ili pasiwe na urefu mkubwa kabisa wa hii aya ninayoisoma. Isipokuwa ndugu mtazamaji, ukiwa nyumbani kwako na una Biblia, una uwezo na wa kuendelea mwenyewe kuisoma mwendelezo wa hii dua mpaka hapa napoendelea mimi kwa hivi sasa kwenda katika hii sura, katika hii aya 37. Ina maana unaweza ukasoma mpaka kufikia hii aya 37 inayoendelea mimi sasa kuanzia dakika hii, ukaikuta na ukaendelea nayo pia, huku napunguza mwendelezo mkubwa wa kuendelea kusoma. Lakini tuendelee katika hii aya 37 katika sura hii ya 8 Wafalme wa Kwanza. Katika hii aya 37 inaendelea hivi, dua ya Nabii Sulemani inaendelea, anasema: ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wameuhusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au na wana wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake, maradhi ya moyo wake, na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadiri ya njia zake, wewe ujuae moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe ujuae mioyo ya wanadamu wote, ili wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Nikisimama hapa kidogo katika kusherehesha ni hivi. Nabii Sulemani anasema ikiwa wamepata madhara wana wa Israeli kokote watakakokuwa, wamezingirwa na maadui katika nchi zao, wamewazingira katika hali ya vita, au wamepata na madhara kutokana na magonjwa, maradhi, maupele na kadhalika, tauni, au wameshambuliwa mazao yao na nzige, panzi na namna yoyote ile. Ina maana katika hali yoyote ya shida ya wana wa Israeli kokote watakapokuwa duniani, basi iwapo wataomba dua zao, watasali, lakini wakiwa tu wanaifesi, wanaikabili, wanaielekea nyumba ile ya Israeli, nyumba ile ya hekalu aliijenga Nabii Sulemani, nyumba iliyo pale Israeli, lakini katika mji ule wa Yerusalemu, basi wakiwa wanaomba dua, Mungu aisikie dua za waja wake wale. Haya ni maombi ya Sulemani kwamba ee Mungu, sikia dua ya waja wako hao watakaoomba wakiwa wanaielekea nyumba hii, wakiwa wanaelekea mahala hapa ulipopachagua, ambapo umeweka jina lako hapa. Kwa hiyo ukasamee juu ya madhambi yao na ukawaondoshee shida zao. Lakini ikiwa tu dua hizo na maombi hayo yatakuwa yanaenda sambamba kwa kuielekea nyumba hii, ina maana pawe na mwelekeo wa kuelekea kule kibla. Maana yake ni nini? Nje ya kuelekea kibla, yani nje ya kuelekea kule kulikochaguliwa na Mungu, ikawa dua yako Au sala yako unaomba ukiwa nyumba yako wewe inaelekea eneo jingine, nyumba yako ya ibada inaelekea eneo jingine lisilokuwa kule kibla kulikochaguliwa. Nyumba yako ya ibada inaelekea mahali ambako siko kule kulikoteuliwa ambako Mungu ameweka jina lake na agano lake liko pale, basi dua hiyo maana yake isisikilizwe, maana yake sala hiyo isiwe na majibu ya aina yoyote, kwa sababu umekiuka taratibu ambazo Sulemani ameomba kwa Mungu, kwa sababu Mungu alishakuwa ametoa ahadi ya jambo hili kwamba mahali atakapochagua Bwana Mungu wako katika kabila zenu zote apaweke jina lake, elekezeni nyuso zenu hapo wakati wa maombi yenu, wakati wa sala zenu. Lakini pia si kuelekea tu, nanyi mwende huko mwaka hadi mwaka. Hii tunaipata katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari wa 5, lakini pia Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Maeneo haya yanaelezea juu ya kuteuliwa, kuchaguliwa kibla zama za Musa. Musa ndiyo Mungu alijifunua kwake ya kwamba atateua mahali maalum. Daudi ndio akasema ataijenga nyumba hiyo ambayo Mungu aweke jina lake humo na watu waelekee hapo. Lakini pia Daudi kabla hajafanya hilo, Mungu akamwambia Sulemani ndio atakayetekeleza hilo. Na sasa Sulemani ndio ameshatekeleza jambo ambalo lilishakuwa limeelezwa na limetabiriwa zama za Musa, kama nilivyoeleza katika Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza na hadi wa 7 na kuendelea. Lakini pia Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 5 mpaka wa 7, au unaweza ukaendelea na hapa sasa ndio ukamilifu wake huo. Kwa hiyo maombi na dua zisizoelekea mahali alikokuchagua Bwana Mungu, maombi hayo na dua hizo au sala hizo, maanake Mungu hawezi kuwa na mpango nazo wa kuziangalia wala kuzisikiliza wala kuziletea majibu. Kwa hiyo kiibada, kwa mujibu wa Biblia, lazima kuwepo na nyumba moja ya kuielekea, ambapo kwa mujibu wa kitabu hiki hapa inaonyesha ni hekalu. Hekalu, tunarudi pale pale, ni nyumba kuu au kibla ya kukielekea watu wanapokuwa katika ibada ya sala au katika dua au katika maombi. Sasa tunaendelea, anasema aya ya 41. Sasa tulipofikia hapa sasa tunaendelea aya hii ya 41. Anasema hivi, maombi ya dua yanaendelea na dua ya Sulemani inaendelea. Anasema hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikia habari ya jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyooshwa, atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii. Angalia hapo, narudia, kuielekea nyumba hii, manake inarudi pale pale kwamba hekalu ni nyumba ya kuielekea, direction, nyumba ya mwelekeo, manake ni kibla. Kwa hiyo tukiendelea kumalizia hiki kipande hapa cha aya, nasema atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kwa kadiri ya yote atakayokuomba mgeni huyo, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, nao wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Maana yake ni nini? Kama nilivyosema kwamba ni nyumba ya kuelekea watu wote watakapokuwa wanafanya ibada, basi mwelekeo wao wao wanaelekea kule, kwa maana kwamba kama alivyosema kwamba hata yule aliye mgeni akielekea nyumba hii, basi moja kwa moja Mungu asikie huko aliko mbinguni, katika jambo hili la kwamba hapa ndipo mahali pekee pa kuelekea na ndipo mahali ambapo Mungu ana uwezo au anajibu maombi ya waja wote, na ndio maana imeingizwa hata mgeni huko aliko akiomba, lakini kuielekea nyumba ile akubaliwe. Haya ni maombi ambayo ameomba Nabii Sulemani na katika mji ule aliyouchagua. Sasa basi tunahitaji hivi sasa kujua huo mji aliyouchagua, mahala hapo alipochagua na nyumba hiyo aliyoijenga ambayo ndio tunaita hekalu la Nabii Sulemani au Masjid Aqsa, nyumba ile, hekalu lile na mji ule na nchi ile ya Israeli. Je, Mungu aliyakubali maombi ya Nabii Sulemani? Tuangalie sasa juu ya hili hapa. Tumeyaona ni maombi au dua ya Nabii Sulemani. Je, Mungu wa Israeli aliyakubali maombi ya Nabii Sulemani? Na kama aliyakataa kwa misingi gani? Tunaona au tunaenda kuangalia hivi sasa. Kama aliyakubali, basi aliyakubali kivipi? Hebu tuende katika sehemu nyingine inayofuata. Lakini katika sehemu hiyo moja kwa moja katika sehemu hiyo ya 7 ya mwendelezo wa somo hili, basi sehemu hiyo moja kwa moja itakuwa ni Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Inshallah kufikia hapa Hebu tuende katika hatua hiyo inayofuata ya saba ya mwendelezo wa somo hili kuelekea na kuelezea kuhusiana na swala zima la Pasaka kwamba ni sikukuu ya Waislamu, lakini sasa hivi tunazungumzia swala la Uislamu wa waliopita kabla, na tumefika katika kipengele cha nyumba za ibada, na sasa tunaelekea au tunachambua juu ya hekalu la Nabii Sulemani.
Hii ni Mtoro TV.